Maofisa sita inafaa. Nichukue nafasi hii kusema pole sana tena kwa mama. It's another one week ambaye tena ataendelea bila kujua mtoto yake Brian yuko wapi. Na ndio wakili aliuliza yule ofisa wa KWS kama yeye ni mzazi na kama anaweza kujua ni nini inapitia dada yetu Elizabeth kwa kupoteza mtoto yake pamoja na bibi yake. And it's a sad, it's very sad. Na tutaendelea tu kusema asante sana kwa wakazi wa Kivumbini for remaining Kivumbini Flamingo, maeneo ya kule chini for remaining calm. Na mkiangalia kesi vile imeenda, imesemekana ya kwamba DCI tunawarudishia shukrani, kitengo cha DCI. Na DCI ndio wamepatiwa majukumu na katiba yetu kwenda kufanya uchunguzi, na ilipoletwa katika attention yao wamefanya uchunguzi na wameridhika ya kwamba maofisa sita inafaa. Tunaomba tutulie. Ndio ninasema tafadhali tunaomba tu mtusikize, kwa sababu tunasema ya kwamba DCI tunawarudishia shukrani kwa sababu wamechukua hatua, wamefanya uchunguzi na wamesema wale watu ya KWS washitakiwe. Sasa tunaenda kwa ODPP. Yule ofisa ambaye muhusika mkuu wa ODPP hapa Nakuru, tunakuomba, umeelekezewa na DCI ya kwamba ameweka recommendation ya abduction to murder. Tafadhali chukua hiyo hatua, watu wetu watulie. Tafadhali chukua hiyo hatua, na wale watu ambaye wamekuwa the six, na mmoja wao kwanza anajulikana sana kama mtu ambaye anahusika sana. Kwa hivyo nitaomba tu tena, tunapongoja wiki nyingine, tuombe tu wakazi wa kwetu kule chini, makazi ya kila mahali, tuwe watulivu. Tungoje tena mpaka Thursday, tutakuja tu hapa. Umesikia imeelekezewa ya kwamba na iko wazi kwa kila mtu kuona. Kama wewe umeshika mtu haujaripoti kwamba na wewe ndio ulimshika, haujaripoti amepotea. Na hiyo ndio procedure. Nikikushika upotee, kitu ya kwanza naenda kuandikisha, nilishika mtu na alipotea, alikimbia. That would have given KWS hata some face. Lakini washike mtu akimbie, hawamshiki, alafu waseme hiyo inapotelea vile. Kwa hivyo tunaomba Bwana ODPP, chukua nafasi hii, fanya kazi yako vile umeelekezewa na DCI. Wale watu tunapongoja siku ya Alhamisi kwa kuelekea kwako, kabla tujapata uamuzi wa kotini, unaweza recommend hao watu washikwe na washtakiwe mara moja. Na hapo ndio tunaomba washtakiwe kama vile imeelekezewa na tunasema kwa upande wetu tunaona mbele ya ile evidence imetolewa leo, it is very obvious ya kwamba KWS kuna vitu ambaye wanaficha na wataki kutuambia mtoto wetu yuko wapi. Kwa hivyo nitaendelea tu kuomba kwa unyenyekevu, tuwe watulivu tena wiki nyingine mpaka siku ya Alhamisi, mpaka siku ya Alhamisi. Ninajua vijana pamoja na akina mama mnaghadhabika, ninajua, lakini tafadhali Nitawaomba kwa unyenyekevu ya kwamba tuwe na utulivu, tuwe na utulivu tu, alafu tukiwa na utulivu turudi hapa siku ya Alhamisi, alafu ndio tuweze sisi tutaanza kufuatia bwana ODPP apeane majibu yake, washtakiwe mara moja. Hiyo ndio tunatarajia kutoka kwa ODPP. Asanteni sana.